Na katibu wa Wizara ya Michezo Jonathan Mueke ametoa hakikisho kuwa uwanja wa Kirigiti kaunti ya Kiambu utafunguliwa rasmi baada ya mwezi mmoja. Mueke ambaye aliandamana na mbunge wa eneo hilo alisema mkandarasi atatumia muda uliosalia kumalizia barabara kuu na mifereji ya maji. Wizara ya Michezo hata hivyo imemrudisha kazini mkandarasi anayesimamia uwanja wa Karatu ili kuhakikisha kila mradi uliokwama unakamilika.
Hizi viwanja zote tutaamusha, na kweli ziko ni mingi. Kuna zile ziko karibu kuisha kama hizi, umeona vile tunafanya. In the next 1 or 2 months mtaona tumefungua, tumezindua hii kiwanja, wananchi wataanza kuchezea hapa. Kuna zile zingine ambazo contractor alileta shida akatoroka, tutatafuta contractor mwingine ndio tuendelee nazo, tuzijenge, tumalize.
Maduka ambayo iko hapa nje itakuwa inapata biashara na itabadilisha sura ya Kirigiti na Kiambu kwa jumla.
Naibu kocha wa timu ya taifa ya raga ya vijana wasiozidi umri wa miaka 20 Lewis Hisia amesema kuwa kichapo ambacho Chipu walishindwa na Zimbabwe kitakuwa funzo kwa timu hiyo na watarekebisha makosa waliyofanya. Chipu wataanza matayarisho kabambe ya kombe la dunia la raga ya vijana wasiozidi miaka 20 litakalofanyika mwezi wa Julai mjini Nairobi. Mtazamaji,
Result is what is here today. I won't take anything away from the boys. They gave their best. They tried to rally behind from the scores, but unfortunately we could not manage that. So our next mission is definitely to prepare for the JWRT, because in sports, success is all about preparation. So you prepare well, you'll definitely play well. If you do a mediocre preparation, then you'll give a mediocre performance. So ours is definitely going back to the drawing board just to try and right our wrongs, see, get the videos, analyze, and see how best to tackle JWRT when it comes.
leo hii saa 4 Chelsea na